Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Mbona naona kama kuna shida ya kansa? Ni ziwa. Mtoto mmoja uliyezaa. Sijui niseme au niishie hapo, kwa sababu kuna vitu vingine ukisema ni hatari.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ndio. Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni,
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
the anointing that he has been given
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni.
Somo letu lina kichwa kinachosema Bwana ndiye jabali langu na ngome yangu.
Yes. Amen.
Bwana ndiye jabali langu na ngome yangu.
Yes. Amina.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina sana.
Wafalme, amini, Samueli wa pili sura ya 22 na mstari wake wa pili, naomba tusome.
Kitabu cha Samueli wa pili sura 22 na mstari wake wa pili, ninasoma kwa jina la Yesu. Akasema, Bwana ndiye jabali langu na ngome yangu na mwokozi wangu, naam wangu.
Ndiyo.
Yes.
Rudi tena.
Kitabu cha Samueli wa pili sura 22 na mstari wake wa pili, ninasoma kwa jina la Yesu. Akasema, Bwana ndiye jabali langu na ngome yangu na mwokozi wangu, naam wangu. Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Sema tena amina nyingine nzuri. Ungepiga na kelele nyingi za shangwe. Nguzo nne katika maisha ya mwanadamu inawakilisha wazazi wa pande mbili, baba na mama wa upande wa baba na baba na mama upande wa mama, waliowezesha kuzaliwa kwako
Amen. Amen. Amina. Amen. Amen. Yes.
au kuwepo kwako.
Amina.
Ni namba ya malezi. Kama ukulelewa upande wa baba, utakuwa ulilelewa upande wa mama.
Yes. Kabisa kabisa. Amen. Yes.
Na hizi pande zote nne
Amen.
zina miungu yao, na ndiyo maana mara nyingi nambari 4 inasimama kama namba ya nguzo nne, kupiganisha mizimu upande wa baba na upande wa mama, mizimu ya ukoo za pande mbili.
Amina. Yes. Amen. Amen. Amina.
Unaitika taratibu sana. Kimsingi ukoo hauruhusiwi kuoana.
Yes. Yes.
Ukoo wa kina Mwacha hawawezi kuoa wa kina Mwacha mule mule ndani, kwa sababu watakuwa ni ndugu.
Haiwezekani. Kabisa kabisa.
Ni lazima uende ukoo mwingine.
Mwingine?
Kama ni Mwacha mwanamke ataolewa ukoo mwingine, na kama ni Mwacha mwanaume ataoa ukoo mwingine.
Yes.
Kwa hiyo zinakuwa zimekutana familia mbili, upande wa mume na upande wa mke.
Amen. Amina. Yes.
Unaitika taratibu, nani amekuloga? Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina sana.
Kwa hiyo bado tuko katika ile nguzo nne za dunia.
Amen. Amina.
Nambari 4 inawakilisha pia namba 40 ambayo ina makumi manne.
Yes. Amen. Amina.
Kristo wakati anaanza kazi yake ya utumishi
Yes.
alianza na maombi ya kufunga ya siku 40.
Amen. Amina.
Namba 40 ni mwarobaini, ni tiba.
Yes. Amen. Amina.
Ndio maana Yesu alipoanza Maombi yake kabla ya kuanza huduma, alianza na maombi ya kufunga siku 40.
Yes. Amina.
Mathayo sura ya 4 na mstari wa kwanza.
Kitabu cha Mathayo sura ya 4 na mstari wa kwanza, anasoma kwa jina Yesu Kristo Nazareti. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Ndiyo.
Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa.
Mwisho akafanyaje?
Akaona njaa.
Akaona njaa.
Yes.
Mwanzo wa huduma ya Kristo ilikuwa ni siku 40 za kufunga, na ilikuwa ni namba ya maandalizi kabla ya huduma au utumishi aliyokuwa nao.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Ilibidi afunge kwanza siku 40.
Yes.
Nambari 40 imekuwa ni namba ya mwanzo mpya katika maisha ya mwanadamu yoyote.
Amen. Sante Bwana Yesu.
Mtoto anapozaliwa ana siku 40 za kwanza.
Amen.
Mtoto wa kike ana siku 40 kabla ya zile siku 66 za utakaso, na mtoto wa kiume ana siku 40.
Yes. Amina. Yes.
Iwe kwenye dini zote mbili, Ukristo pamoja na Uislamu, wanaita 40.
Zote.
Sema amina ya radi.
Amina.
Namba hii inawakilisha mwanzo mpya.
Amen.
Kwa nini 40?
Yes.
40 manake mwezi una siku 30, wakati mwingine 31.
Amen.
Na ukombozi wa siku 30 zinazotengeneza kipato cha mwanaume au mwanamke.
Amen. Yes.
Mtu yoyote anayelipwa mshahara analipwa kwa mwezi.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Kama unajilipa mwenyewe kwa biashara ndo unaweza kupata, lakini mwisho wa siku, mwisho wa mwezi ndo unapaswa kuhesabu mapato yako kwa ujumla.
Yes. Amen.
Sema amen ya radi.
Amina. Oh.
Kuna watu ambao kufatana na mila zao na dini zao na desturi zao na mazingira waliozaliwa hawakufanyiwa 40, na kama ilifanyika inawezekana ilifanyika kimila, lakini sio ile ambayo Yesu aliyoikusudia, inaokomboa siku 30 za mwezi ili uweze kuwa na hatima kubwa.
Yes. Amen. Yes. Ni kweli kabisa. Amen. Sio. Amen. Amen.
Kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 12 na mstari wa kwanza, mwanamke aliyeonekana amevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake.
Yes. Amen. Amina.
Kuvikwa jua, jua ni alama ya Mungu mwenyewe.
Yes. Amen.
Maandiko yanasema lile jua lilikuwa linawaka kwa nguvu zake.
Amina.
Manake kule mbinguni kwenyewe hakuna usiku, hakuna mchana, kwa sababu mwanakondoo ndio taa ya ule mji.
Yes. Amina. Amen.
Yesu akiwa na wanafunzi wake kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 17, alibadilika uso wake ukang'aa kama jua.
Yes. Amina.
Jua liliwakilisha Mungu, mwezi uliwakilisha mama au mwanamke.
Amen. Yes.
Yusufu wakati aliota ndoto, aliota nyota 11, mwezi na jua vikimuinamia.
Amen. Yes. Amen.
Alipompelekea Yakobo mtafsiri wa ndoto, Yakobo akamwambia, ina maana umeota jua na mwezi na nyota 11.
Hey. Yes. Amen.
Manake jua ni mimi baba yako, mwezi ni mama yako, nyota 11 ni ndugu zako 11 ambao wote tumekuja kukuinamia wewe.
Baba. Yes. Amen. Yes.
Sema amina ya radi.
Amina.
Kwa hiyo katika familia jua linawakilisha baba.
Yes. Amen.
Unaweza ukaota usingizini jua linachomoza, au jua linaanguka, au mwezi unachomoza, au mwezi unaanguka.
Yes. Amen. Amina. Yes.
Kwa nini maandiko yanasema usimwache mwanamke mchawi kuishi?
Amen.
Kwa sababu mwanamke amechukua sifa ya mwezi.
Amina.
Mwezi unatawala usiku, na wachawi kazi zao kubwa wanafanya Usiku.
Yes. Amen.
Mwezi unalitawala giza la usiku na jua linatawala mchana.
Yes. Amina.
Hii yote ni mianga inayotawala, lakini masaa 12 jua linatawala na masaa 12 mwezi unatawala.
Amen. Yes. Amen.
Wachawi peke yao hawana amina ya kueleweka. Sema amina yako ambayo ni nzuri. Unaweza kusoma Mathayo 17.
Kitabu cha Mathayo sura ya 17 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Nasoma kwa jina Yesu Kristo wa Nazareti. Na baada ya siku 6 Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani.
Ndiyo. Ndiyo.
Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua.
Kama nini?
Jua.
Kama jua.
Mavazi yake yakawa meupe kama nuru.
Na mavazi yakawa meupe kama nuru.
Yes.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina sana.
Ongeza tena amina nyingine kubwa zaidi.
Amen.
Hapa tunapata fundisho ya kwamba unaweza ukadhania kwamba uliye naye ni yule unayemuona kwa macho, lakini mwili anaweza akawa mtu mwingine na roho iliyoko ndani yake ikawa kitu kingine.
Amen. Yes. Yes. Amen. Kabisa kabisa kabisa.
Yesu anajidhihirisha mbele za wanafunzi wake ya kwamba Yesu sio binadamu, ni Mungu.
Amen.
Anabadilika sura mbele za wanafunzi wake.
Yes.
Na wewe lazima kuna wakati sura yako inabadilikaga, lakini ikibadilika inakuja ya bibi na ya babu.
Amen.
Sasa hapo si mizimu imekuvamia.
Tayari
Leo kajiosema haitanivamia tena.
haitonivamia tena.
Kwa damu ya nani?
Ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndani ya siku 40 ni siku ambazo za kumalizana na mizimu na kupokea roho mpya ambaye ni Roho Mtakatifu.
Yote. Amen.
Ndio maana Kristo alifunga na wanafunzi wake 40 kabla ya kuanza kazi ya huduma na 40 baada ya ufufuo.
Amen. Yes. Amina.
Matendo ya Mitume 1 na mstari wa 3.
Kitabu cha Matendo sura ya kwanza na mstari wa 3 ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40.
Muda wa siku ngapi?
Wa siku 40.
Akiwatokea nini wanafunzi wake baada ya kufufuka kwake. Ni siku ngapi?
Yes. 40.
Ni siku 40.
Yes.
40 kabla ya huduma, 40 baada ya huduma.
Yes. Amen.
Sema amina.
Amina.
Manake 40 ni ya kuweka msingi wa kuanza na 40 ni ya kuweka msingi wa kumaliza.
Amen. Yes. Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Ndio maana huwezi kutikisa msingi aliyouweka Yesu.
Amen.
Hata uinuke ukawa mpinga Kristo, lakini huwezi kushinda, kwa sababu ameweka msingi katika ulimwengu wa roho kupitia nambari 40.
Vyovyote. Amen. Amen. Amina.
Namba 40 ni namba ya mwanzo mpya.
Yes. Amen.
Hawaniitikii. Mwanadamu yoyote ujana wake, mwanamke au mwanaume, unaishia miaka 40.
Amen. Amina. Yes.
Mwanamke akifika miaka 40, miaka 45 ni kikomo cha kuzaa.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Miaka 40 ni mwaka wa kutathmini hatima yako, kwa sababu pale ndio mwisho wa ujana.
Amen. Amina. Amen.
Mwisho wa ujana ni miaka 50 kwa mwanaume, mwanamke ni miaka 45.
Yes. Amen.
Amevuka kwenye kiwango cha uzazi.
Yes.
Baada ya miaka 45 ukizaa ni muujiza kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Yes. Amen. Amina.
Nambari 40 ni namba ambayo ya majuto kamili, ya toba.
Amen. Yes. Yes. Amen. Yes.
Ninawi ilipewa masharti ndani ya siku 40, kama hawajatubu Ninawi itateketea.
Amen. Amina. Amen. Yes.
Namba 40 Ilikuwa ni namba ya mwanzo mpya.
Yes. Amina.
Katika maisha yetu ya kawaida, za mwizi ni 40.
Yes. Amina.
Ngome ya Yesu Kristo chini ya mbeba maono kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha.
Ezekieli anasema kuna bonde aliliona limejaa mifupa nini? Mikavu.
Mafundisho,
Lakini sintaacha kusema ambacho ni ukweli kutoka kwa Yesu.
Amina. Amen.
miujiza,
Mimi nilikuwa na uvimbe tumboni miaka 5.
Baada ya kadi ya partnership uvimbe umetoweka, umepotea kabisa.
Hakuna kabisa kabisa.
uponyaji,
Baada ya kwenda hospitali mara ya mwisho wakaniambia ini limepona, bandama limepona.
unabii.
Mkono huu nimekupa ndio inaofungua sasa hivi njia zako.
Yes.
Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni.
Naitwa Blandina Julius.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Mimi nimesumbuliwa na presha kwa muda wa miezi 7.
Miezi 7 ukawa unasumbuliwa na pressure.
Nilikuwa nasumbuliwa na presha mpaka nikaandikiwa dawa za kumeza kila mwezi.
Ndio.
Lakini nikajiungamanisha na maombi ya hapa na vifaa vya kiroho, nimepona kabisa.
Pressure imetoweka na uko mzima kabisa.
Ni mzima kabisa. Baada ya hapo kuna kitu kaanza kutembea mgongoni kinakuja mpaka huku.
Ehe.
Nilikuja Ijumaa moja tu kile kitu kikafa, mpaka leo ni mzima.
Na umepona kabisa.
Nimepona kabisa.
Nyanyua mikono yako juu, piga tena makofi mazito, ongeza tena vigelegele vingine vya kutosha.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa majina anaitwa Huruma Jioni.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili.
Wa kwanza.
Ushuhuda wa kwanza, namshukuru Mungu, nimekaa miaka 7 bila kubahatika kupata mtoto.
Miaka 7 kwenye ndoa bila kubahatika kupata mtoto.
Ndiyo.
Baada ya maombi nini Yesu amekutendea?
Baada ya maombi nimepata mtoto huyu hapa.
Baada ya maombi ukafunguliwa ukapokea ujauzito na mtoto ndio huyu hapa sasa.
Amen.
Inua tu mikono yako juu, mtukuze Yesu kwa makofi mazito. Hebu ongeza tena amina nyingine kubwa. Unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Debora Daniel Mwandunga.
Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda moja nayo namshuhudia mama yangu. Mama yangu ameugua kuchanganyikiwa zaidi ya miaka 15.
Miaka 15 mama ni kichaa kabisa.
Amechanganyikiwa, anasahau vitu.
Haelewi kitu chochote.
Ndiyo.
Kichaa.
Yaani tupo naye lakini anasahau. Ila ndani ya Kwa miaka 10
Kwa miaka 15. Baada ya maombi nini kimetokea?
Kabla ya maombi mwezi wa 3 mwishoni, mama kule kuchanganyikiwa kukawa kichaa. Akaanza anaokota vitu, anaokota makopo. Nimefika hapa siku ya Jumanne.
Wakokota makopo kabisa.
Yaani anaokota ajielewi, anatoa vyombo jikoni, anapeleka sebleni. Hivyo yani
Baada ya kufika hapa sasa,
nimefika hapa siku ya Jumanne, waliokuwepo waliniona nilivyohangaika na mamangu.
Ndio.
Lakini leo mama ndio huyu hapa.
Ndio hapa sasa.
Ndio.
Ibada moja tu mama kapona.
Ndio.
Kichaa kimetoweka.
Ndio.
Sielewi kwa nini bado umekaa kwenye kiti. Hebu nyanyuka, nyanyuka kwenye kiti chako. Tukuze Yesu kwa makofi. Ongeza tena amina kubwa. Mama alikuwa ameshafikia hatua ya kuokota makopo.
Amina.
Kichaa kabisa.
Ndivyo.
Na umekuja hapa Jumanne ni kichaa.
Jumanne yani haelewi. Walikuwepo watu waliniona hapa.
Wangapi ambao wanaweza kuwa wanamkumbuka mama na ulimuona vizuri kabisa hapo ulipo? Alikuwa ni kichaa kabisa.
Yani anawanyang'anya watu nguo humu ndani, anachukua, anasema ya
Nani anaweza kuwa anamkumbuka mama kipindi ama hebu njoo tuambie hapa kuna kina Tomaso ambao wapo. Hebu fikiria mtu ni kichaa miaka 15, ibada moja tu imeleta matokeo. Kwa nini kigelegele chako hakipo? Makofi yako yako wapi? Ongeza tena amina kubwa. Unamfahamu?
Ndio namfahamu, nimemwona huyu mama alikuwa kichana tupa tupa.
Unamkumbuka? Umemfahamuje? Umemfahamia?
Hapa hapa nimewafahamu na wametoka Mbeya. Na wakaniambia tuendelee kukaa, nikasema kaeni hapa mmefika ndio ngome.
Wametoka. Alikuwa kichaa kabisa.
Ndio.
Huyu mama umemshuhudia kwa macho?
Ndio. Ndio, nimemshuhudia kwa macho.
Hebu nyanyua tena mikono yako juu, piga makofi yenye ujazo. Na wewe ulimuona?
Ndiyo, nilimuona. Mimi nilikuwa mhudumu wa kwanza nikimsaidia chooni, anang'ang'ania, anavua nguo, anataka kutoka uchi, nikawa namsaidia.
Hiyo Jumanne alikuwa hajielewi kabisa.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini leo ni mzima kabisa.
Sielewi kwa nini bado umekaa kwenye kiti sasa. Hebu nyanyuka kwenye kiti chako. Ongeza, ongeza, ongeza makofi. Hebu piga na vigelegele vya kutosha. Sema amina kubwa. Ibada moja tu ngomeni.
Ndio.
Mama kichaa kimetoweka.
Amina.
Anajitambua sasa.
Ndivyo.
Na anaongea vizuri.
Anaongea vizuri.
Si vibaya akatusalimia mama, hebu tusalimie.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Uelewi, uelewi, uelewi. Mtu mbele, ngoja, ngoja kwanza, labda akirudia mama tusalimie tena. Tusalimie tena.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Unaitwa nani?
Naitwa kwa jina Aneti Beni Msiani.
Mtu aliyekuwa hajielewi miaka 10, sielewi kwa nini bado umeganda kwenye kiti. Hebu nyanyuka tena, mtukuze Yesu.
Yes.
Piga, piga makofi.
Ndio.
Amina kubwa.
Amina. Amina. Yes.
Tikisa jirani kwenda kushoto, mwambie jirani, mwambie ukiwa ngomeni ibada moja tu inakutosha. Ongeza tena amina nyingine kubwa.
Yesu atukuzwe. Kwa jina anaitwa Asna Kionga, natokea Buza.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili.
Wa kwanza?
Ya kwanza ya kwangu mimi mwenyewe. Namshukuru Mungu nimepata kazi.
Baada ya maombi umepata kazi.
Nimepata kazi na magonjwa ya kila siku yameniacha.
Na magonjwa nayo umepona. Umefunguliwa. Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa. Ongeza tena amina nzito.
Na shuhuda ya pili, namshuhudia bibi yangu aliyopo mkoani. Amepata stroke mwezi huu mwanzoni.
Akawa ameparalyze kabisa.
Ameparalyze, yani hawezi hata kuinuka, anajisaidia choo kidogo hapo hapo.
Pale pale.
Choo kikubwa alikuwa hapati.
Na kumhudumia na kuhudumiwa pale.
Yani mpaka anyanyuliwe. Mimi nikampelekea vifaa vya kiroho, nikabeba na jiwe.
Sawa. Jiwe kutoka madhabahuni.
Kutoka hapa. Nilivyofika kule nikakuta tayari kuna mganga anamhudumia. Ana mafuta yake, ana maji na dawa zingine.
Sawa.
Nikawaomba wapokee dawa, yani vile nilivyokwenda navyo mimi.
Vifaa vya kiroho.
Kwa sababu wale hawajui chochote kuhusu hapa.
Ndio.
Kwa hiyo wakaniamini, wakaweka pembeni kila kitu.
Vya uganga wakaviweka pembeni.
Nikawaambia msiwe na wasiwasi.
Ndio.
Kwa sababu hali ilikuwa mbaya. Huu mkono ulifunga hivi, hakuna anayeweza kufungua hivi vidole.
Sawa.
Alafu ulikuwa unamuuma analia vibaya sana. Lakini nikampaka mafuta, nikamnywesha maji, tukamuogesha. Nikamshikisha jiwe mkono huu. Na muda kulala nikawa namwekea kichwani
lile jiwe.
Kesho yake tulivyoamka, mkono umeachia, maumivu yameisha.
Ay, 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 ay. Wewe, wewe, wewe. Kule nje kwa nini bado hujanyanyuka? Hebu chapa, chapa, chapa. Makofi makubwa. Yaani siku moja tu.
Ile siku niloenda Kesho yake ameamka hakuumwa tena mkono na vidole vimeachia.
stroke ikatoweka.
Baada ya siku mbili nikiwa huku, nikaambiwa leo amepata choo kikubwa. Na hata hivyo ameshangaza watu. Wakiwa nje wanaona mgonjwa yuko nje.
Hey.
Ametoka mwenyewe ndani.
Yesu atawashangaza watesi wako waliotarajia kwamba utakufa, watakuona unatembea. Wewe ruka juu, chapa makofi, ongeza tena vigelegele, piga amina kubwa.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa.
Mbona naona kama kuna shida ya kansa? Ni ziwa. Mtoto mmoja uliyezaa. Sijui niseme au niishie hapo kwa sababu kuna vitu vingine ukisema ni hatari.
Roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni. Ndio. Ngomeni kuna uzima.
There is life.
Ngomeni.
Ngomeni.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni. Ngomeni kuna ufufuo.
There is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni.
Ngomeni kuna baraka.
There is blessings.
Ngomeni.
At Ngomeni.
Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni.